Ni kwamba uongozi wa Kinshasa ilishindwa kupatia Wakongomani mambo ya muhimu ambao ni wadhifa wao, ni wajibu kuwapatia. Wakati wasifanye, katiba yetu kwa article yake 64 inaturuhusu kupiganisha uongozi mbaya. Ujumbe natoa kwa Wakongomani ni huu: ndugu wa Kongomani, kabila zote, Warega, Washi, Wabembe, Wanyindu, Wafulero, Wanyanga, Watetela, Wakasai, wa Kongo, wa Katange, Baluba Kati, Baluba Shankadi, Balunda, Wanande. Ninawaambia hivi, munisikie. Ingelikuwa kwamba mambo ambayo Kinshasa nasema ni kweli, kama saa sisi AFC M23 hatuko hapa. Ingelikuwa kwamba wako na nguvu, kama saa sisi hatuko hapa. Ndio wana mikono ya kuvimba vimba na vifua, lakini hiyo sio nguvu. Sababu gani nasema? Goma il y avait plus de 30 000 militaires FARDC, plus de 24 généraux, kwa kuongeza kuna FDLR, FOCA na mingine, kwa kuongeza kuna SAMIDRC, SADC, Wazalendo, lakini walipigwa wakachanganyikiwa. Nataka kuambia kwamba msidanganywe, mfanye kazi zenu, kila mtu afanye biashara yake kama iwezekanavyo, sababu Kinshasa hatuna haja ya kurudiliana na hao, lakini tuko na moto ya kukimbia pia tugomboe watu ambao Kinshasa. Ukisema tu Swahili Kinshasa, c'est un problème sérieux. Comment quelqu'un, un président de l'Assemblée nationale, président du Sénat na wengine wa ministre juu tu ni Waswahili wako malmenés, wanawashtaki vitu ambao hawakufanya. Na wazia kwamba Wakongomani shida ambayo iko sio shida ya les Tutsis du Congo. Hapana, c'est pas ça. Watusi wa Congo manake nini? Nataka kusema nini? Par définition, vous voulez dire que Minembwe c'est le Rwanda, Rutshuru Masisi c'est le Rwanda, c'est pas ça. Ni Wakongomani ambao wanapigania shida zimoa ambao sisi Washi, Warega, Wakusu, Wanande, Wabango, Wangengele tuko nayo. Tujiunge pamoja, tupiganishe magumu ambayo iko Kongo. Wale wazalendo wabadilishe jina, sababu hakuna mzalendo ambao anaweza sumbua nchi na kuitesa. Mzalendo maana yake ni patriote. Un patriote c'est quelqu'un qui doit respecter le pays. Akitaka kusaidia nchi ya kuja tupiganishe shida ambayo ziko. Kinshasa ipiganishe shida. Kinshasa inachochea ndio Wakongomani kuuana wenyewe kwa wenyewe. Sijaona president ambao anakuja na doter watu masilaha ambao hawajafunzwa kijeshi. Wa ndugu, Tshisekedi Felix Antoine anataka auishi Wakongomani kwa kuambia kwamba wazalendo watapigana. Ils n'ont aucune formation. Ikiwa jeshi ambayo iko na formation ilishindwa, nyinyi wazalendo kwa kuchanjia madawa wa kilozi, damu ya panya na pusi, mnafikiri kwamba mtapigana na wajeshi wa ARC? Uone kisi vijana wako proud, wako très discipliné, sababu roho yao inatuma wapiganie nchi. Muje mujiunge kwa wingi. Moja, mbili, mfanye biashara yenu bila misongamano na bila kubabaika. Tatu, muwasiliane na jeshi letu hapa, mujue wanatumika namna gani, ili tutakapopata shida tuje tukusaidie kwa haraka.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.
Hamjambo wapendwa watazamaji wa BMC Africa TV na MENDMIND TV mahali popote mnapatikana, pia na Nyamujareti Official ambaye atakuja kuweka interview hii kwenye mtandao wake. Tunawakaribisha sana. Mimi naitwa Bonfils Gapangwa Muhumure, kwenye ufundi wa mtambo nimekuwa na mwenzangu.
Vya Mungu Etienne kutoka kwa MENDMIND TV. Acha tuwakaribishe kwa muda mfupi tukiongea na mheshimiwa hapa.
Tunataka kuwajulisha kwamba tumewasili katika mji mkuu wa Sud Kivu, Bukavu, na tumebahatika kuwa na mheshimiwa ambaye ameteuliwa kuwa burugumestre hapa karibu. Tutamwomba ajitambulishe na baada tutaongea naye mengi.
Asante, ninaitwa Sumbu Socrate Mark, bourgmestre wa commune ya Bagira.
On peut commencer par vous féliciter, honorable.
Merci, merci beaucoup.
Umesikia aje kuteuliwa kuwa nommé bourgmestre?
Nimesikia kama ni confiance ambayo chama inanipa kuteuliwa bourgmestre. Sio cheo ambayo inanifurahisha, lakini ninafurahia sababu nitakuwa na uamuzi kama kiongozi kwa kufanya kazi na bila kubabaika na bila kuzuiliwa na mtu yoyote.
Labda tuanzie kwa kukutambulisha ama we mwenyewe ujitambulishe, watu wajue huyu burugumestre mpya ambaye watu wanamongelea kwenye mtandao tofauti. Ni mtu gani? Kabla ukuwe bourgmestre ulizaliwa wapi? Ulikuwa ukifanya kazi gani?
Ya, asante. Mimi ni Mkongomani, nimezaliwa hapa Bukavu, ila mimi ni wa kabila ya Kibangubangu, Maniema, mteritwari ya Kasongo, ndio kwa mababu zetu, ila nakomalia hapa. Nimesoma shule za msingi hapa, sekondari na university yote nimemalizia hapa Bukavu.
Umesoma kosi gani? Faculty.
Nimefanya kwenye university business administration kwa Institut Supérieur de Commerce hapa Bukavu.
Yes.
Ndio.
Comme ça avant ukuwe bourgmestre ulikuwa unafanya kazi gani?
Aha. Mbele nilikuwa natumika mu Office Congolais de Contrôle OCC, nikaacha kwa sababu hizi za kuona discrimination iko kwa watu, corruption iko kwa watu, rushwa. Ilinisirikisha mimi nikaona kwamba nitafute wakongomani wengine ambao wanasikia kama tunaweza kumaliza shida zote ambazo ziko ndani ya Kongo, tusaidiane kwa kukimbiza uongozi mbaya ambao ulikuwa.
Mara yako ya kwanza ukijoin chama cha AFC cha Revolution ilikuwa lini?
AFC naweza kasema kwamba ayo iliungana nasi kwa lengo ambao tulikuwa nao sisi watu wa MRDP Twirwaneho. AFC ilijulikana nyuma tukishaanza kupambana na adui na kukimbizana na uongozi mbaya. AFC ikatukuta ni wa partners, tukaingia sote kama vile M23 iliingia na sisi MRDP, lakini AFC imetukuta tayari tumekabiliana.
Wow. Kwa hiyo we ni ulikuwa mwanamemba wa Twirwaneho?
Ndio mwanamemba wa Twirwaneho tangu haijaanza kabisa, tumekuwa tumeona hiki kitu kwa mbali, sababu kiongozi anaona kwa mbali majanga na maafa ambayo kwa jamhuri na plani. Tulikuwa tumeanza kabisa.
Labda tuambie, we umesema ni mbangu bangu na Twirwaneho imeanzia kwenye milima mirefu ya huko Haut Plateau ya Sud Kivu, Mwenga, Uvira. Umejuana nao aje hadi ukafikia kwa hatua ya kujiunga nao?
Asante. Mu maisha ya kawaida mimi na Wanyamulenge hakuna mipaka. Tunaishi kama ndugu, kama rafiki. Kwanza wamenipenda na nikaingia nikazaliwa katika kabila moja ambao wanaita Wasegege.
Gani hiyo? Kwa hiyo wewe ni Msegege?
Yaani mimi ni Msegege wa Murota.
Aha.
Ni hivyo kabisa. Wengine wanasema ni Msegege wa Mkanika, lakini wana sababu ambao wanasema hivyo. Mimi ni Msegege wa Murota.
Sasa kama rafiki yangu hapa mpasha habari ameuliza sana sana, wakati umejoin M23 ilipitia nani, ili watu wanafata hizi runinga wajue historia yako na Twirwaneho.
Ya. Twirwaneho, MRDP Twirwaneho, sisi kama waombaji, ingawa tunafanya siasa lakini tunaomba Mungu. Mungu alituonyesha vision ya kitu ya Twirwaneho ilikuwa kumwisho wa 2015. Let's Afande General Makanika Rukunda alikuwa Kinshasa kwenye semina ya maofficers, na ni hapo Mungu alituambia kwamba atakuja Bukavu mara moja, anapanda milimani kule kwa plateau kutrain vijana, sababu inabidi tukabiliane na adui. Ilikuwa mwisho wa 2015, mbele late General Michel Rukunda Makanika hajakuwa sekta kamanda wa Bunia, na mbele awe sekta kamanda anayehusika na ujasusi na operation kwa sekta ya Walikale. Ni hapo tulianza 2016 na tukaendelea, ilionekana vizuri kabisa. Hadharani ilikuwa ni 2019. Tulikuwa tumemaliza miaka 4 tuko maiki kitu kama waombaji. Mungu alituambia tukabiliane hizo shida.
Wenye wanatusikiza wanaweza jiuliza, kwani Honorable Mark, we ni nabii?
Nina gift, spiritual gifts nyingi. Niko mtoto wa Apostle Dr. Gitwaza, yaani ninatamani sana kuwa apostle na wengi wananiita apostle. Na kuna wa unabii ni karama ya kwanza Mungu amenipatia 2003. Ni karama ya kwanza nilianza tumikia Mungu nikiwa nabii, na kuna habari nyingi niweza kawaambia na zilitokea ziko. Na ni hivyo, niko mwinjilisti, nabii, apostle, hayo yote tumefanya.
Turudi kwenye mambo ya siasa kwa sababu already wewe umeingia kwa siasa. Umesema wewe ni mwanamemba wa MRDP.
Yeah.
MRDP kwa maneno marefu inamaanisha nini kwa wale ambao hawasikie maana yake?
MRDP na kwa lugha ya Kimombo au Kifaransa ni Mouvement Républicain pour la Dignité du Peuple.
Ndiyo.
Ndio MRDP Twirwaneho, Mouvement Républicain pour la Dignité du Peuple.
Najua wengi walikuwa wanasikia abbreviation, wameelewa. Alafu hapa karibu umesema Twirwaneho imeanza kitambo kama vile M23 imeanza. Movement ya AFC ilipokuja wakaitisha vikundi tofauti kujiunga na wao kama umbrella. Kwa sasa hapa karibu MRDP imejiunga ndani rasmi kwa AFC na wakajiunga na M23 kupiganisha na kubadilisha uongozi wa nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kujiunga kwao hao watu ambao wanasema kwamba sababu ya kupigana malengo lao ni moja, italeta mabadiliko gani kwa Wakongomani? Wewe binafsi umechukuliaje swala hilo?
Kuna sababu nyingi imetuma M23 na Twirwaneho wanajiunga pamoja kwa kukabiliana na hiyo shida. Kwanza, vita ambao M23 iko nayo kwa Nord Kivu ni hiyo hiyo vita Twirwaneho iko nayo kwa Sud Kivu. Sasa ili kwamba tusipeperushe nguvu, tusisambaze nguvu, lakini tusikusanye kwa pamoja, ilibidi ya kwamba tukutanane, sababu tuna lengo moja ya kupiganisha kitu kimoja ambacho kinatushambulia sote. Stigmatization, discrimination ambayo M23 imekutanana nayo kwa Nord Kivu ni hiyo hiyo Twirwaneho imekutanana nayo kwa Sud Kivu. Inabidi tutie nguvu pamoja na kukabiliana na hiyo shida. Ndio sababu tumekutanana.
Burugumestre, baada ya kukombolewa kwa mji wa Bukavu, kwa sasa hali ya usalama inasimamaje?
Hali ya usalama kwetu sisi tunasikia mitandao inasema sema mingi, mzalendo, FARDC wako. Tumejua sisi kwetu tunafanya hiyo ambayo inatuhusu, tunajikaza kabisa kufanya usalama wa raia, kuchunga raia na mali yake, lakini uongozi ambao tulikimbiza iliacha inatia ideology mbaya ndani ya vijana au ambao Foka Mike mnamsikia aliwahi na train kama watu 15,000 jeunes anawaita, anawatia mkizalendo. Hao ni wamwizi ambao wako na silaha wanaweka ndani ya nyumba. Ingelikuwa ni jeshi kama tayari imejionyesha na kama tumekabiliana nao, ni wamwizi na watu ambao wanatia ideology mbaya ya kuambia kwamba hawa ni Wanyarwanda, sio Wakongomani, mwakimbize. Lakini security kwa ngambo yetu tunafanya yote itokayo
Iwezekanayo.
iwezekanao na yote inayoombwa, hata kwa sacrifice ya damu yetu tumekubali, ili wakaaji wakae na usalama na wakae bora. Kitu inatuma ambao wakaaji hawaonekane wakitembea usiku inatokana na wao wenyewe, haitokane na sisi, sababu askari wetu wa ARC, Armée Révolutionnaire du Congo, wanafanya mafilos kila jioni kufanya patrol, wanafanya doria usiku ili kulinda raia, lakini woga ambao raia iko nayo ndio inatuma hawatembee. Mimi binafsi usiku wote nilipitia mkartier Paysage. Niko bourgmestre wa commune ya Bagira, lakini nilipita mkartier Paysage ili nionyeshe wakaaji ya kwamba hakuna shida iwayo yote, watembee wawe huru. Na ilifurahisha kabisa, niliona watu wanaanza fungua business zao usiku, sababu waliona hata askari wanatusogelea vizuri.
Kuna malalamiko yoyote ambayo mnaona kutoka kwa raia wakishtumu jeshi la ARC baada ya kufika hapa? Kwa sababu hapo mbele jeshi la FARDC lilikuwa likinyanyasa raia, likichukua vitu vyao kwa kinguvu, simu, vitu zingine, pesa. Malalamiko hayo kwa sasa hayapatikani ndani ya raia wa Bukavu ama Sud Kivu.
Askari wetu wa ARC wako na nidhamu, discipline ambao wanatembelea kwa sababu tukifanya mambo ambayo FARDC ilikuwa nafanya ni kwamba tuko wabaya zaidi ya FARDC, sababu FARDC ilinyang'anya, ilipiga watu, iliua watu. Tukifanya ni kusema tuko wabaya zaidi ya FARDC. So mambo ambayo inasemeka ni mashtaka kama mambo ya mauaji. Naweza kuonyesha kwenye simu yangu, tumekuta maiti ya watu walikufa hapa 18. Wamoja walichomwa, wakaaji wa Bukavu wakiona. Hao watoto wadogo ambao walichukua silaha hawajui kuzitumia, waliuana wao wenyewe, lakini hao wote wakasema kwamba ni AFC iliua watu. Sasa Mambo ambayo nasemeka ni mashtaka ambayo haina sababu, ila kabisa kwa ngambo yetu viongozi wetu wa kijeshi na wa politic tunajikaza kwa kujua kila siku watu ambao walifanya patrol usalama, doria usiku, kuna mkaaji walipiga, kuna mkaaji walinyang'anya, hapana. Lakini kwa ngambo moja, wakati tunataka tukamate mtu ambaye anashtakiwa, tunataka tuwe na briefing inayotosha, mafasilio zaidi kuhusu huyo mtu. Kama hatumuoneshe kwa siku mbili ama tatu, ni sababu tunataka tujue ni mtu gani. Tukijua kwamba alishtakiwa bila sababu, tunamwacha. Hatuchukue mtu kwa kubahatisha. Tunachukua mtu sababu tuna
Hakika.
uhakika.
Kuna changamoto ambazo wananchi wanapitia kwa sasa katika jimbo la Sud na Nord baada ya kufunga kwa benki. Wananchi wamepitia changamoto za kukosa pesa, lakini hapo juzi kuna benki imefunguliwa hapo Cadeco. Hapa Bukavu hali ya fedha inasimamaje?
Ni kweli ile ilikuwa changamoto kubwa, sababu pesa ndani ya wakaaji ni kama damu ndani ya mwili ya mtu. Binadamu asipokuwa na damu ndani ya mwili ni shida, na mkaaji asipokuwa na pesa ni shida. Na hiyo yote ilipangwa na Kinshasa. Uongozi wa Kinshasa ndio ulitaka ufunge mabenki na kudanganya hao wenyeji wa mabenki ya kwamba wakijaribu kutumika na sisi, watakaporudi hapa wote watawaua, watawafunga. Ni kwamba Kinshasa ndio imeplani hiyo kwa kutaka chama chetu AFC M23 MRDP tusiwe na nguvu zaidi, sababu walijua kama kutupiga kiuchumi watatushinda. Ila hiyo hali ya uchumi kuharibika, tunajikaza, tunakabiliana nao kidogo kidogo ili tufanye iliyo muhimu. Tunajikaza kufanya kitu wanaita mu économie la rationalité. Alors avec peu de moyens on parvient à résoudre les besoins nombreux et illimités. Ni rationalité tunatumika nayo, na tuko pia na self reliance kwa mambo madogo madogo tunajifunza kwa kutatua mizozo.
Ndio. Nafikiri hata Cadeco kwa sasa imefunguliwa. Nimeongea na viongozi wao wakaniambia wamekuja kufungua branch nyingine huko. Na hiyo ni banki ya population je pense.
Ndio ya Cadeco inafungua, lakini kitu ambacho ninataka kwa chama chetu wakuu wasikie, waturuhusu, inakuwa miezi miwili kabisa tunakuwa hapa Bukavu, waturuhusu watu waanze kulipa ushuru sasa, matax, ili kwamba Cadeco itumike vizuri, sababu Cadeco haiwezi kuwa tuna masorti inapana pesa lakini hakuna zenye zinaingia.
Ndio.
Wakiruhusu
Hiyo iko parmi ma programme zao. C'est comme ça que les choses sont réglées. Watakuwa wanaweka mataxe zote pale. Bourgmestre, tunaelekea kumaliza. Labda watu wanasikia mtu ni bourgmestre. Bourgmestre anakuwa na responsabilité gani kwa population? Kazi yenu ni gani hasa?
Bourgmestre kwa population ni yeye anaangalia commune yote, ni kama rais anaangalia Kongo yote, liwali anaangalia jimbo yote, bourgmestre naye anaangalia commune yake yote. Les mêmes attributions du président pour la République, les mêmes attributions du gouverneur pour la province, ce sont les mêmes attributions du bourgmestre pour la commune. Ila kuna kuisema ni ndefu sana
Service ambazo nyinyi mnapea raia ni gani?
ya tout ce qui concerne les documents civils, madocuments civils tunazipana kwa raia. Mambo ya ndoa, harusi inapitikana kwa commune na officier de l'état civil, yani bourgmestre anawajibika kucélébrer mariage hapo. Na commune iko na maservice mingi, maservice ya contentieux, maservice ya urbanisme, service ya environnement, ni mengi kabisa. Yani vizuri kuzidétailler zote inaweza tuchukua muda, sababu tuna plus de 30 services commune yetu ya Bagira.
Ni za mingi. Mnaripoti kwa nani?
Le responsable hiérarchique de toutes les communes, c'est le maire de la ville. Ni meya ndiye kiongozi wetu kabisa. Tukitaka kuripoti ni kwake tunaripoti, naye anaripoti ku gouvernorat, gouvernorat inaripoti ku présidence en passant par le ministère de l'Intérieur, lakini ni hivyo kabisa.
Na vice wako, muko na wa vice bourgmestre.
Ndiyo.
Bao wanafanya nini?
Kabisa niko na vice bourgmestre wangu Muhoza Shaka Jean-Marie.
Shaka.
Sina mashaka kwa kutumika naye kwanza, sababu tunapiganisha kitu kimoja na nakisikia zaidi na nafasi. Lakini vice bourgmestre ana seconde bourgmestre, Kuma charge ziko mingi, mara mingi bajua wanakuwa wanashughulika na administration na finance, lakini mimi naangalia politique générale ya commune. Tunasaidiana nayo kwa hiyo ngambo.
Sana sana raia wa Kongo wamezoea kupewa service fulani, wanatoa kitu kidogo. Sasa hii kwa AFC kama bourgmestre, hiyo kitu nyinyi mna yes, corruption mnapanga kuifanya kiaje?
Corruption.
Unajua, ninaogopa sana Mungu kuliko kuogopa chama ya AFC. Rushwa General Rukunda Michel Makanika amekataa. Major General Sultan Emmanuel Makenga amekataa. Kumbuka M23 ya kwanza ilipoanza, walimwambia achague province yote nataka wamjengee manyumba, walimupa na cheo General Makenga ili kwamba atumike na uongozi uliokuwa. Amewaambia shida za wakongomani wote zikishatatuliwa, yangu mimi kubaki sio shida. General Makanika, government ilitaka imupatie ranka ili kwamba aache kukabiliana na hizo shida. Ranka haikumvutie. Sasa kwangu mimi binafsi ni hao reference mbili ninao, General Makenga na late General Makanika, au alikataa rushwa. Na mimi kwangu rushwa si kitu kabisa cha kutegea mkono, ni cha kukabiliana. Nasema waziwazi kwa watu wa komine ya Bagira en general, en particulier na watu wa komine ya Bukavu, ya makomine za Bukavu, mji wa Bukavu. Kwangu utakaponiletea rushwa, unataka mawingu iwe kwako udongo na udongo iwe kwako mawingu. Rushwa sitaki na sina haja nayo. Afadhali nikufe njaa pale ya kukamata rushwa, sababu ni hiyo imeharibisha nchi. Rushwa sio ya pesa tu, hata rushwa ya tendo ya ndoa, usharati nini ni rushwa, na mengine stigmatization ni rushwa. Hiyo sitaki kabisa, na ninawaza sio task yetu.
Umemtaja General Late Rukunda Makanika kwa mara mingi katika interview hii, na kifo chake kimehuzunisha Wakongomani wengi sana sana watu ambao alikuwa akipigania. Kwako kifo chake unaweza ukawaambia nini wengine ambao bado hawajapona vidonda vya kumpoteza?
Ni vigumu kupona vidonda ya kumpoteza late General Rukunda Michel Makanika kama mimi binafsi. Hata hivi sijakubali kama hayuko nami. Sababu kuna wakati naamuka nasema acha niite afande nisikie atanipatia maelekezo gani. Nimeshitua kujua kwamba afande hayuko tena nasi. Hiyo vidonda viko. Lakini nitasema kwa watu wote wa Kongomani wote, en particulier kwa communauté Banyamulenge, General Rukunda Michel Makanika kwangu mimi hakukuwa nje ya roho yangu, alikuwa ndani ya roho yangu na mimi nilikuwa ndani ya roho yake. Ni kwamba sehemu moja ya roho yangu ndio imeumia, lakini matumaini ni kwamba ametuachia legacy, icho bita mu Kinyamulenge umurage.
Moral
Na tunasema sisi ni urithi, heritage, ya kutuambia kwamba tusikubali tena watu watege shingo hiyo wakati.
heritage.
Ntabwo tuzemera ko bantu batega amajosi kugira ngo batemagure, hapana. Tuko tunawaambia Wakongomani kufa ni kawaida, lakini tuna heritage, urithi ambao General ametuachia, ni hiyo tunatumikisha. C'est comme l'engrais chimique pour la restauration du sol na kupermettre mavuno yawe mengi. Maneno ambayo General Michel Makanika amefanya, amesema structure ambayo ametuachia, hiyo ni silaha kubwa ya kukabiliana na adui. Yani vidonda, hata Yesu naye ilibidi aache mitume. Haikutuma mitume wafanye kazi vizuri, lakini Yesu alipoenda ndipo mitume walifanya kazi vizuri sana na oge kaisha. Sasa ni kujua kwamba tunaendelea, tunafanya mambo yote ili kwamba success ionekane.
Kwa upande wako sana sana, miaka mingi ulifanya ukisaidiana na Twirwaneho, uko hapa Bukavu, Twirwaneho iko huko milima mirefu ya Minembwe. Ni changamoto gani sana sana ulikumbana nayo?
Changamoto kwangu mimi ilikuwa za kipesa.
Yes.
Sikukuwa na pesa nyingi inayotosha ili kwamba watu ambao tunafanya nao kazi ambao siwezi kasema kwa sasa, sababu adui hizo njia anaweza kazifunga ili kwamba tusifanye relais entre headquarter yetu na hapa Bukavu. Lakini mimi nilikuwa point focal. Nilikuwa point focal wa Twirwaneho hapa Bukavu.
Focal.
Nimetumika kwa shida nyingi sana. Mara mingi ujasusi ambao wanaita ANR walitufuata kutaka kutufunga, kutaka kutuua, tumenyang'anywa pesa na mengine. Ilikuwa ni nguvu, ni vigumu. Sitasema mambo ambayo tulikuwa tunafanya tusipatie adui.
Siri ya kujua kisha sasa katufungie njia. Lakini nasema kwamba hakuna changamoto, sababu roho ikikutuma kufanya kitu, uwe umekosa pesa, uwe uko njaa, uwe umekutana na adui, hiyo hiyo roho ndio itapigana na adui na itakutafutia njia ili ufikie malengo. So siwezi nikasema tulikuwa tunafanya nini, lakini kitu kizuri na cha muhimu ambacho nilipata kwa saa yote hii ni maelekezo ya uongozi, ni information kutoka uongozi na kwangu mimi kuitia kimatendo. Hiyo nimeipata na imenisaidia kuwa na success. Lakini adui ambayo tulikuwa tunaishi naye hapa sikumuogopa, sababu mwenyewe ningekuwa na vijana kama 10, 12, Bukavu ningepiga yote. Ningekuwa na vijana 10, 12 ambao wana roho kama yangu, ningepiga Bukavu. Mbele wenzetu watoke Goma ni kabisa ningepiga.
Tukimaliza, nitakuomba kutoa ujumbe kwa Wakongomani wote ambao wanakusikiliza kwenye mitandao hii BMC Africa TV, MENDMIND TV na Nyamujareti Official, na niwakumbushe watazamaji, tunapoongea usimalize interview hii bila kubonyeza kwenye subscribe ama sabone, ili uwe ukipata habari zetu mara moja. Mnaona tunatembea Goma, Bukavu, kesho mtatuona Uvira, na sasa tunaelekea Kavumu kwa interview ambayo itafuata, mtajua ukweli wa hali ambayo inaendelea katika area hiyo. Burugumestre, tukimaliza, ujumbe wako kwa Wakongomani ambao hawajaelewa ama hawajakubali mabadiliko haya, wanaendelea kusapoti serikali ya Kinshasa ambayo imeleta shida na kurudisha maisha ya Wakongomani nyuma, ni nini utawaambia kama ujumbe? Sana sana watu wa Sud Kivu, unaona hapa kuna kabila mingi, Wabembe, Washi, Wafulero, wao ndio wamejiunga kwenye vikundi vya wazalendo na wanaendelea kuzorotisha hali ya usalama kwa mahali tofauti tofauti katika jimbo la Sud Kivu. Ningeomba utoe ujumbe kama kiongozi tukimaliza.
Nitajaribu kusema kwa lugha ya Kimombo au Kifaransa ili wasikie. Mara nyingi wanasema hivi: lorsque l'État ne parvient plus à jouer son rôle régalien en passant par les quatre fonctions régaliennes, on parle du vide étatique. Les quatre fonctions régaliennes sont l'approvisionnement en eau potable et en électricité, l'assurance santé, doter la population de bonnes infrastructures et l'assurance de la sécurité. Lorsque ces quatre fonctions régaliennes ne sont pas palpables et manifestes, on parle du vide étatique. Et la seule solution, c'est la refondation de l'État. Ni kwamba uongozi wa Kinshasa ilishindwa kupatia Wakongomani mambo ya muhimu ambao ni wadhifa wao, ni wajibu kuwapatia. Wakati wasifanye, katiba yetu kwa article yake 64 inaturuhusu kupiganisha uongozi mbaya. Ujumbe natoa kwa Wakongomani ni huu: ndugu wa Kongomani, kabila zote, Warega, Washi, Wabembe, Wanyindu, Wafulero, Wanyanga, Watetela, Wakasai, wa Kongo, Wakatange, Baluba Kati, Baluba Shankadi, Balunda, Wanande, ninawaambia hivi, munisikie. Ingelikuwa kwamba mambo ambayo Kinshasa nasema ni kweli, kama saa sisi AFC M23 hatuko hapa. Ingelikuwa kwamba wako na nguvu, kama saa sisi hatuko hapa. Ndio wana mikono ya kuvimba vimba na vifua, lakini hiyo sio nguvu. Sababu gani nasema? Goma, il y avait plus de 30 000 militaires FARDC, plus de 24 généraux, kwa kuongeza kuna FDLR, FOCA na mingine, kwa kuongeza kuna SAMIDRC, SADC, Wazalendo, lakini walipigwa wakachanganyikiwa. Nataka kuambia kwamba msidanganywe, mfanye kazi zenu, kila mtu afanye biashara yake kama iwezekanavyo, sababu Kinshasa hatuna haja ya kurudiliana na hao, lakini tuko na moto ya kukimbia pia tugomboe watu ambao Kinshasa. Ukisema tu Swahili Kinshasa, c'est un problème sérieux. Comment quelqu'un, un président de l'Assemblée nationale, président du Sénat na wengine wa ministre juu tu ni Waswahili wako malmenés, wanawashtaki vitu ambao hawakufanya. Na wazia kwamba Wakongomani shida ambayo iko sio shida ya les Tutsis du Congo. Hapana, c'est pas ça. Watusi wa Congo manake nini? Nataka kusema nini? Par définition, vous voulez dire que Minembwe c'est le Rwanda, Rutshuru Masisi c'est le Rwanda, c'est pas ça. Ni Wakongomani ambao wanapigania shida zimoa ambao sisi Washi, Warega, Wakusu, Wanande, Wabango, Wangengele tuko nayo. Tujiunge pamoja, tupiganishe magumu ambayo iko Kongo. Wale wazalendo wabadilishe jina, sababu hakuna mzalendo ambao anaweza sumbua nchi na kuitesa. Mzalendo maana yake ni patriote. Un patriote, c'est quelqu'un qui doit respecter le pays. Akitaka kusaidia nchi akuje tupiganishe shida ambayo ziko. Kinshasa ipiganishe shida. Kinshasa inachochea ndio Wakongomani kuuana wenyewe kwa wenyewe. Sijaona president ambao anakuja na doter watu masilaha ambao hawajafunzwa kijeshi. Wa ndugu, Tshisekedi Felix Antoine anataka Auishi Wakongomani kwa kuambia kwamba wazalendo watapigana. Ino aucune formation. Ikiwa jeshi ambayo iko na formation ilishindwa, nyinyi wazalendo kwa kuchanjia madawa wa kilozi, damu ya panya na pusi, mnafikiri kwamba mtapigana na wajeshi wa ARC? Uone kisi vijana wako proud, wako très discipliné, sababu roho yao inatuma wapiganie nchi. Muje mujiunge kwa wingi. Moja, mbili, mfanye biashara yenu bila misongamano na bila kubabaika. Tatu, muwasiliane na jeshi letu hapa, mujue wanatumika namna gani, ili tutakapopata shida tuje tukusaidie kwa haraka. Asante.
Asante sana kwa muda wako Burgomestre, na tunakutakia kazi nzuri.
Nawashukuru pia.
Asante watazamaji ambao mmekuwa pamoja nasi, tutawaomba tu kujiunga nasi mkibonyeza kwenye subscribe ili mwe mkipata habari zetu mara moja tunapoziweka. Tupatane majaliwa.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.